And take the right decision for that particular moment. Na mimi nauliza ministry yetu ya elimu, and I'm saying this as a leader knowing very well that education is very close to our hearts, including mine. Kama nchi tukiangalia vizuri tuone ya kwamba the pressure is too much, na wanafunzi especially wale wako boarding school can be given even a weekend off. We must do it as a country to avert whatever is happening in our institutions. Tukiangalia kama nchi tuone that hii second term probably is too long na inakuanga na mambo mengi inafanyika. Tukiangalia kama nchi tuone that we can change our calendar ya mashule, second term iwekwe both visiting day ikiwa kando na mid term, maybe it could help to ease the pressure. Or we have at least two midterms which are short. And I am not saying this to please, especially kwa sababu tuko na wanafunzi hapa. Nasema hii tuangalie kama nchi tuone. Kama hapa sitaki kuharibia mashule za kwetu jina, so sitataja majina. But some of our premier schools here hawako shule. Even some of the national schools hawako shule. Nauliza ministry, badala ya tujipige kifua kama sisi viongozi, let us see if there is something we can do around reworking the calendar of the second term, kwa sababu ndio inakuaga na shida sana. Even if it means we go for 4 5 weeks, we give students voluntarily, not everyone, because some come from very far. Even if we give them a voluntary break or from Thursday to Monday, and we do maybe two short midterms, probably it could ease pressure na tuache kuona hizi mambo zinafanyika katika mashule. Jambo la pili, nauliza Wakenya wote, all the Kenyans of goodwill, as we talk about all the other things we are talking about our country, let us remember that the government that is currently in place is borrowing 4 billion Kenya shillings every single day. Tujiulize kama Wakenya, deni ya nchi sasa tumekopa imefika 13 trillion Kenya shillings. Na sasa tumeona leo katika hata magazetini that the government is going even further. Hii pesa ambayo Wakenya wanakatwa inaitwa housing levy. The government sasa vile imefanya kwa ile levy ya mafuta, wanataka wapeleke hiyo levy katika bank, wachukue loan ambayo Wakenya watalipa kwa miaka mingi, and therefore also denying any other government or regime an opportunity to remove some of those levies. Tuwaambie wale wako serikalini, tafadhali mind the Kenyan future. Hatutaki hawa wanafunzi watoke shule wakipata kazi, the only thing they are doing ni kulipa ushuru kubwa ya kulipa madeni ilichukuliwa na nchi na haikuwasaidia. We do not want this kind of overborrowing. And we are telling the government, we do not approve that the government takes a loan through a funny name called securitization of taking the housing levy in the bank as collateral. Wabebesha Wakenya mzigo, even without minding that other governments could come and have different fiscal policies. Hiyo mambo ya madeni everywhere, kasimo ni madeni, shimo ingine madeni. Tuteremshe hiyo appetite ya madeni. Na Wakenya wajiulize, the 4 billion we are borrowing every single day, can we see where it is going even fast? Tujiulize hayo. Jambo la tatu, tukiwa hii harakati ya kutengeneza bajeti pale bungeni, nauliza pia sisi wote kama viongozi, this is not the time ya kuweka bajeti kubwa katika maofisi kubwa kubwa.
This is the time to look after the education of the Kenyan children. Na zile maofisi wamewekewa pesa mingi to a tune of over 100 billion Kenya shillings as a war chest for the campaigns, which I know definitely where those monies are allocated. That is the wrong policy. Hiyo pesa ikuje kwa elimu, capitation ifike mapema. Walimu wale wanajitolea kama JSS interns wote 44,000 wapewe kazi in permanent and pensionable terms. Tuache mambo ya kuharibu kodi na pesa ya Wakenya. Ya mwisho kabisa, ya mwisho, nilisema pale bunge and I want to repeat. I have gone to many parts of this country na nimeongea na Wakenya wengi. I am yet to get anywhere one Kenyan supporting the issue of Kenya purporting to build an Ebola facility in Nanyuki. Na hii Wakenya wamekataa kutoka everywhere. From Nanyuki kwenda Pwani, kwenda Kisumu, kwenda Busia, kwenda Eldoret, ngogo zote za Kenya, Wakenya wamekataa hii mambo ya hiyo facility. Na ni vibaya sana, naona viongozi wa serikali, they are trivializing this matter. I know I saw the response of the government yesterday, which was heartbreaking, that the government is telling us at the Kenyans who are against that facility, ati hawana information, ati they are ignorant. We want to tell our leaders, you are telling Kenyans that wanapiga hiyo facility hapa Kenya kwa sababu hawana information. We throw the question back to you. Do you want to tell us that Marco Rubio and the American government are also ignorant and they also don't have information? That is why wanakataa hata even one case to land in their soil. If you are calling Kenyans ignorant and telling Kenyans hawana information kwa kukataa kuletewa hiyo facility hapa, then tuambie, are you also saying the US government is also ignorant and they also don't have information kwa sababu wao wenyewe hawataki any suspected case in their country? This issue is clear. The US is saying exactly what Kenyans are saying. Wao wenyewe wanasema hawataki cases kwao. Nao Wakenya pia wanasema hawataki cases kwao. Only the government of Kenya is ignorant enough to go against the citizens of the people they lead. Kenyans have all the information and Kenyans know what they are saying. And Kenyans are saying that our country does not have the capacity that the US have. The US have better healthcare than us. They have a larger budget than us. Wacha wabebe mzigo yao, wasibebeshe Wakenya mzigo. Na ya mwisho nikaona serikali inasema, unajua niliona jana wanasema, oh, watu wa US walituuliza tujenge hii facility Kenya. We would look very inhuman if you don't build it. Fine, we heard that. But how human is it then to also expose Kenyans to threat? You are telling us that Kenya would look inhuman by denying other countries to bring their charges to us by bringing the facility to Kenya. What humanity is there then to expose Kenyans on the same problem? Kwa kauli moja, Wakenya tumekataa hiyo facility, hatuitaki Kenya. Na wasitujaribu, wasitujaribu. Nyinyi serikali msijaribu Wakenya. Hatutaki hiyo maneno iletwe hapa Kenya. Hatutaki hiyo facility hapa Kenya.
Na msituambie Wakenya hawajui kile wanasema. Kenyans are learned. Kenyans are learned. Na wanajua kile wanasema. Na hawataki hiyo facility hapa Kenya kwetu. Mchukue pesa ya Amerika mupelekane nao na huko, lakini msituletee hiyo maneno hapa. Asanteni sana, thank you very much.